Sometimes msanii anapokuwa anatoa ngoma na anaona kama watazamaji hawaja react vile ambavyo alikuwa anategemea watareact au lebo yake, basi huwa wanaamua kuinvest kupitia either kununua ads YouTube. Na unaponunua ads ni kwamba ni kama vile unakuwa umenunua tangazo kwa ajili ya video yako. So kila pale ambapo kwenye eneo ambalo upo wewe, kama upo labda Nigeria, South Africa, upo Dar es Salaam, upo Tanzania, labda kwenye mji kama Mwanza au Mbeya, na unataka watu wa Mbeya wengi waangalie hiyo video kwa sababu watu wa Mbeya wanakujua, basi unaweza ukaamua kununua YouTube ads na kuilocate pale Mbeya. So watu wa Mbeya wengi wanakuwa wanaangalia video yako na inakuwa inaenda haraka zaidi, na watu kwenye mikoa mingine au miji mingine wanakuwa wanaiona faster zaidi, na inaweza hata ikaingia baadaye kwenye trending baada ya hilo tangazo kuisha. Mwisho wa siku ni njia ya kufikia watu wengi zaidi kwa muda mfupi zaidi, kwa sababu unataka kutimiza lengo lako, sio tu lengo la views, lakini pia lengo la watu kuiona hiyo kazi mapema zaidi, ili labda uweze kutoa kazi nyingine au uweze kutoa album. So sometimes unaweza ukanunua matangazo kupitia YouTube, lakini pia kuna mchezo mwingine ambao sometimes wasanii huwa wanafanya, wananunua zile robots, yale ma views. So this time Zuchu amezungumza na mtu hapa Tanzania ambaye yeye anaamini labda anaweza kawa amenunua views, hajamtaja ila amerusha tu dongo huko juu juu, litakalompata basi ndo limempata. Zuchu kaandika, nawaza kama msanii unajisikiaje kununua views? Ni kama unakuwa unaijua nafasi yako ila ndo hivyo tena unaificha ficha. Kimoyomoyo unajisikiaje yani? Only in Tanzania. Akimaanisha kwamba ndio msanii unaweza kuwa unajua nafasi yako kwamba sometimes unatoa kitu na hakiendi kama vile ambavyo ulikuwa unategemea, ila unajaribu kuificha hiyo nafasi au kuficha ukubwa wako au udogo wako kwenye industry au reaction ya mashabiki zako kwa kununua views, na video yako inaonekana kama imeenda ila sio kihivyo. Unadhani Zuchu hapa anamzungumzia msanii gani?